Ndugu zangu waandishi, mabibi na mabwana, kwanza asanteni kwa kuitika wito wangu na kuja kunisikiliza. Niko hapa mbele yenu kama mdau wa soka, sio shabiki wa soka. Niko hapa kama mdau wa soka, niko hapa kama MCHOME. Kuna mambo yanaendelea kwenye mpira wetu. Jamani, haya mambo yananikwaza kwa kiasi kikubwa na yanarudisha nyuma maendeleo ya mpira wetu. Kuna watu wamekuwa wanatumia platform ya mpira kama miongoni mwa njia za kutrendi bila kujali maoni na mawazo yanayowatoa yanaathiri kiasi gani mpira wa Tanzania. Pamekuwa kuna wanasiasa wanaingia kwenye soka letu bila kujali kwamba maoni wanayoyatoa yanaathiri kiasi gani wananchi, yanaathiri kiasi gani maendeleo ya mpira wetu. Kuna mwanasiasa mmoja ambaye kwa upande wangu ameumiza mioyo ya Watanzania wengi, anaitwa Eliabariki Kingu. Nadhani waandishi tunamfahamu. Alikuwa na mpaka sasa ni mbunge wa Singida. Ni aina ya mwanasiasa ambaye ametumia platform ya mpira, ametumia platform ya utawala alionao kuumiza mioyo ya watu wengi. Mimi kama mdau wa mpira napenda nitumie fursa hii kumtaarifu Mheshimiwa Kingu kwamba njia aliyotumia kukosoa mamlaka amekosea. Mheshimiwa Kingu kupitia interview alizofanya imefikia hatua anakashifu mamlaka ikiwemo TFF kwa kuwaita wana mambo ya kipumbavu. Jamani, mambo ya kipumbavu, kipumbavu ipo kwenye kitenzi, imetokana na neno pumbavu. Pumbavu ni mtu asiyejielewa, pumbavu ni mtu asiyejifahamu. Sisi kama wadau wa mpira, sisi kama wadau wa soka, jambo hilo limetuumiza pakubwa. Nadhani watu wengi mnanifahamu. Mimi sio shabiki wa zamani. Nadhani katika historia ambayo nimeipata na nimeiona ni historia ya uongozi wa TFF. Nimemwona Jamali Malinzi, nimemwona Wallace Karia. Ni miongoni mwa maraisi ambao wamefanya makubwa mpira wetu, lakini Wallace Karia ni miongoni mwa rais aliyefanya makubwa zaidi. Wallace Karia pamoja na management yake, I mean uongozi aliokuwa nao wajumbe, amefanya mambo mengi ambayo yamepeleka mbele soka letu la Tanzania. Hakuna asiyefahamu jitihada za Wallace Karia kwenye kufikisha mpira wa Tanzania hapa ulipofika. This time ligi yetu tunazungumza iko nafasi ya 4 barani Afrika. Wallace Karia ameitoa hii ligi mavumbini, na Wallace Karia hafanyi kazi peke yake. Ana wajumbe, ana bodi ya ligi, wanashirikiana kwa pamoja. Wewe mbunge unatumia mamlaka uliopewa na wananchi kwenda kuikashifu TFF. Sisi kama wadau wa soka imetuuma, na mimi kama MCHOME niko hapa kulikemea hilo tendo. Wallace Karia amefanya mengi makubwa mpaka this time tunavyoongea Tanzania inakuwa ni host ya mashindano ya AFCON na CHAN. Ni kwa sababu ya weredi wa TFF. TFF this time hakuna timu, hakuna wachezaji wanaolalamika kulipwa mishahara. Ni kwa sababu gani? TFF imekuwa ina watu wazuri wa masoko. Wewe mbunge unakuja unawaambia TFF wana mambo ya kipumbavu, unawatukana. Mimi imeniuma, na ndio maana leo nimeitisha press kukemea hicho kitendo. Ningemuomba Mheshimiwa Kingu kupitia press hii atoke na aiombe samahani TFF kwa matusi aliyoitukana. Hiyo moja. Mheshimiwa Kingu, naomba itambulike ni mbunge wa Singida wa kuchaguliwa. Na kama unavyojua FIFA ilishatoa tamko kwamba siasa na mpira ni ogani mbili ambazo hatakiwi zifanye kazi kwa pamoja. Mpira una serikali yake, siasa zina serikali yake. Mpira una kanuni zake, siasa zina kanuni zake. This time mbunge anatumia mwamvuli wa ubunge kwa kusema Mimi ni mbunge, watanifanya nini? Wamezoea kuwafungia watu, mimi ni mbunge. Lakini nimkumbushe Mheshimiwa Kingu katika ubunge wake kachaguliwa kupitia chama cha CCM, na chama cha CCM hakiundwi na mashabiki wa Simba peke yake. Chama cha CCM kinaundwa na mashabiki wa nchi nzima, wa timu zote. Shabiki wa Simba anaunda CCM, shabiki wa Yanga anaunda CCM, shabiki wa Azam anaunda CCM, shabiki wa Mtibwa, shabiki wa vilabu vyote Tanzania, shabiki wa Singida anaunda CCM. Na kupitia CCM mashabiki wameungana, wamemchagua. Unatoka mbele za media unasema mimi ni mshabiki wa timu fulani, tena unajinadi mimi ni mshabiki halali wa Simba, hali ikiwa unajua kwamba wewe ni mtumishi wa umma, na miongoni mwa vitu ambavyo havitakiwi kufanywa na watumishi wa umma ni kujiexpose mbele ya mitandao, wewe upo upande gani. Unajitokeza unasema wewe ni mshabiki wa Simba, hali ikiwa unatambua kwamba wewe ni mtumishi wa vilabu vyote Tanzania, wewe ni mbunge uliyechaguliwa na vilabu vyote Tanzania. Unajiexpose mbele za watu kwamba mimi ni shabiki wa Simba. Ina maana tayari kuna mashabiki wa timu zingine unawanyima haki yao ya msingi ya kupata huduma kwako. Wewe ni mbunge uliyechaguliwa Simba, Yanga, Azam, Coast, Singida. Unajiexpose mbele za watu wewe ni shabiki wa Simba. Mashabiki wa Yanga wana matatizo yao mkoani kwao, wakamlalamikie nani? Na wewe ndio kiongozi wao. Na wewe dhahiri shahiri unajua unapojiexpose mimi ni shabiki wa Simba, huwezi kuipenda mafanikio ya Yanga. Unajiexpose mbele za watu mimi ni shabiki wa Simba, ina maana mashabiki wa Yanga waende kulalamika kwa nani? Wewe ni mbunge umechaguliwa, na mimi naamini kuna watu tuliokuweka hapo kwa kura zetu, kwa jasho zetu, tukapigana kwa pamoja, mashabiki wote tukakuweka hapo Kingu kuwa mbunge. Mimi naamini Kingu utakapovua joho la ubunge ukaja kama shabiki, Kingu wewe ni shabiki mdogo sana kwenye mpira wa Tanzania. Na mimi nadhani platform zimekuhoji kwa sababu kwa joho la ujumbe la ubunge, kumradhi, la ubunge. Nipende kutumia fursa hii kumtaka tena Mheshimiwa Kingu atoke mbele za media, atoke mbele za watu, aombe radhi wananchi wa Singida, kawakosea pakubwa, kwa sababu kipindi anaomba kura hakujiexpose kwamba mimi ni shabiki wa Simba, na nadhani kama angetumia hizi njia alizotumia sasa hivi hakuna shabiki wa Yanga angempigia kura. Kwangu mimi, kwa mtazamo wangu, naona Mheshimiwa Kingu anaigawa Chama cha Mapinduzi, na ni kitu ambacho siwezi kuunga mkono. Namuonya kupitia online media, Mheshimiwa Kingu, chagua upande wa kusimama. Siasa na mpira ni vitu ambavyo havifungamani. Unajua kabisa FIFA washatoa tamko, siasa na mpira ni serikali zinazojiendesha kitofauti. Ukizingatia Tanzania, naweza nikatolea mfano, kuna marais wawili, kuna rais wa TFF, kuna rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Unakuja kugundua kwamba ni serikali mbili ambayo moja iko ndani ya mwenzake, lakini kila moja inajiendesha kivyake. Na ndio maana kwenye maamuzi serikali ya Mama Samia haingilii kati, bali ina uwezo wa kuomba na kuchangia mawazo serikali ya TFF iamue jambo. Kwa hiyo Mheshimiwa Kingu, umetukosea watu wa Singida, na tunakuomba utoke tena utuombe samahani. Imefikia hatua Mheshimiwa Kingu, wewe ni mbunge wa Singida, mkoa unaotoka Mheshimiwa Kingu una timu ambayo ni Singida Black Stars. Wewe kama mbunge wa eneo hilo unapaswa kuunga mkono jitihada zinazofanywa na timu yako ya mkoani kwako kwa niaba ya kuendeleza maendeleo ya mkoa wako. Wewe unatoka uko Singida, Simba iko Dar es Salaam, unasema wewe ni mbunge wa Singida lakini ni shabiki wa Simba ya Dar es Salaam, hali ikiwa mkoani kwako kuna timu, kwangu haiko fair. And then mechi iliyosababisha wewe utukane mamlaka ni mechi ambayo shabiki wa Simba haikuhusu, ni mechi ya Singida na Yanga, na Singida imechezesha wachezaji wake.
Hajachukua mchezaji wa Yanga akavishwa jezi ya Singida akacheza. Hajachukuliwa mchezaji wa Singida B, yani vijana, akavishwa jezi akaenda kucheza mechi ya Yanga. Na licha ya hayo yote, ni lini tangu Singida imepanda kwenye ligi ya NBC imewahi kumfunga Simba na Yanga? Hadi this time, mheshimiwa, unatoka unatukana mamlaka, unatukana serikali yangu pendwa ya TFF, unawaona ni wapumbavu kwa ajili ya Singida kufungwa na Yanga. Singida kafungwa na Simba. Ni mechi ambayo mpaka refa kila mmoja alimsema kutokana na maamuzi aliyochukua. Kocha wa Singida alitoka akalalamika kwa maamuzi ya refa. Sikukuona mheshimiwa Kingu kama shabiki wa Simba kutoka kuzungumza kusema kwamba kilichotokea, jamani refa katufeva, jamani refa kawanyonga timu ya mkoa wangu. Ulikaa kimya. Lakini Singida akacheza na Yanga. Wewe shabiki wa Simba unawashwa wapi? Wapi pana kuuma? Singida ni lini kamfunga Yanga? Labda mimi sikumbuki vizuri, waandishi mnikumbushe. Sijawahi kuona hicho kitu kwenye historia ya Singida. Yanga this time unatoka unaishutumu kwamba upangaji wa matokeo ni dhahiri shairi unaidhalilisha ligi ya Tanzania ambayo kuna watu wamepambana kuifikisha pale ilipofika. Mheshimiwa Kingu, mimi kama mdau wa soka nakuonya na ninakusihi sana usijihusishe tena na masuala ya mpira. Uchague moja kati ya mpira ama siasa. Ndugu waandishi, kama mna kumbukumbu naweza katoa mfano kidogo. Simba tulienda kucheza na Dodoma Jiji. Ni aina ya mechi ambayo Simba tulipata penati ya mazonge mazonge. Penati ambayo wachambuzi wanamtumia refa aje kuchambua kwamba refa ndo anajua penati ilitokeaje. Lakini sikuwahi kumsikia mbunge wa Dodoma akitoka akishutumu Simba. Unataka kuniambia Dodoma viongozi wao sio mashabiki wa mpira? Wale ni mashabiki wa mpira. Sema ni viongozi wenye weledi. Anatambua kabisa mimi niko hapa madarakani, nimechaguliwa na shabiki wa Simba, nimechaguliwa na shabiki wa Yanga, nimechaguliwa na shabiki wa Azam, nimechaguliwa na shabiki wa Coast. Na ndio maana walinyamaza, wakaachia mamlaka ziamue. Kama Mheshimiwa Kingu unaamua kuwa shabiki, njoo. Utatukuta kina Mchome, tuko hapa. Moto wetu uwezi mzee, njoo. Na mimi naapa kwa dini yangu ya Kiislamu, kama mimi ningekuwa na mamlaka pale TFF kwa kitendo cha Mheshimiwa Kingu kuitukana TFF live, vile vipindi vya michezo, nadhani bodi ya ligi na TFF ndio inatoa leseni, ningefungia leseni zao kama mimi Mchome na mamlaka. Huwezi kutudhalilisha online. Tena kuna media moja nimesikia wanatafsiri tafsiri za Kingu, nilichoka, wanasema eti upumbavu sio tusi. Kwa kweli hii issue inanihuzunisha sana. Unasemaje upumbavu sio tusi? Toka lini upumbavu ikawa sio tusi? Ina maana mimi Kingu nikikutana na wewe nikikuita wewe ni mpumbavu utashangilia? Unapata wapi mamlaka na nguvu aliikiwa cheo ulichonacho ni wananchi wamekuchagua ya kutukana TFF? Ili swala limeniuma kuliko chochote. Kingu, tutukane sisi mashabiki, utuachie TFF yetu. TFF imepambana kufikisha mpira ulipo. Wakati huu unavyozungumza na nyie, Wallace Karia anakaa na rais wa CAF wanapanga mipango ya AFCON. Rais wa CAF asikie TFF inaambiwa ina viongozi wasiokuwa na weledi, wanajisikiaje? Sijapenda. Nitumie fursa hii kurudia mara nyingine tena, Mheshimiwa Kingu, umeukosea mpira wa Tanzania. Ukitaka uishi kama zamani, toka uombe samani, na ukishindwa kuomba samani, mimi Mchome nitaungana na wananchi kulipiga vita tabia yako. Kama ni ubunge ndo unakupa mamlaka ya kutukana TFF, kutukana timu zingine, kutukana watu wasiokuwa na hatia. Kama sisi ndo tulikuweka madarakani, Amini Kingu, tuna uwezo kukutoa. Kama ni sisi haujateuliwa, labda kusema na rais kwamba utakuwa mbunge wa viti maalum au spika wa bunge amekuteua, umechaguliwa na wananchi. Amini sisi tulokuweka tuna uwezo wa kukutoa. Ndugu waandishi, nimezungumza swala la Kingu kwa muda mrefu kwa sababu ni swala ambalo limeniumiza moyo wangu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili lililosababisha niwaite hapa, ndugu waandishi, ni kunako swala la wachambuzi. Nadhani kila mmoja amekuwa anaona matendo na maneno ya wachambuzi. Mimi nadhani pia wachambuzi hadi wanapata mamlaka ya kuchambua kwenye redio, kwenye TV. Mimi nadhani kuna wahusika waliowafikisha pale. Vipindi vya redio this time vimekuwa kama vipindi vya taarabu. Ukisikiliza michezo ni michambo. Michezo imekuwa kama michambo. Ukimsikiliza mchambuzi unajiuliza, huyu mchambuzi anachambua au anaimba mashairi ya taarabu? Wachambuzi wamekuwa waimba taarabu, wamekuwa hawaangalii maneno yao kiasi gani yanaenda kutengeneza chuki mtaani. This time imekuwa shabiki wa Yanga ukienda kwenye mechi ya Simba unatolewa na wengine wanapigwa. Shabiki wa Simba akienda kwenye mechi ya Yanga anatolewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maneno ya waandishi. Waandishi wanatujaza chuki. Kwa sababu kama mwandishi ungekuwa unalifanya hili swala kwa niaba ya familia yako, ungefanyia nyumbani kwako, angekusikiliza ndugu yako. Kama unatoka on air unakuja kutujaza sisi upumbavu, unakuja sisi kutujaza chuki mtaani, hali ikiwa sisi mashabiki wa Simba na Yanga, shabiki wa Azam na Singida, shabiki wa Coast, shabiki wa Namungo, mtaani tunaishi familia. Kuna mashabiki wameoana, shabiki wa Simba kaoa shabiki wa Yanga, shabiki wa Yanga kaoa shabiki wa Simba, shabiki wa Azam kaoa shabiki wa Simba. Ina maana kuna familia imetengenezwa kupitia mpira. Mwandishi unatoka unaenda kutengeneza chuki kwa maslahi yako binafsi, unaupeleka wapi mpira wa Tanzania? Naomba ili swala mamlaka inayohusika TFF na bodi ya ligi waliingilie kati. This time waandishi wa habari wamekuwa wanatumia platform za redio na TV kuexpose chuki zao, kwamba mimi nilienda kuomba nafasi kituo fulani cha timu, labda niwe meneja, niwe msemaji, wakaninyima, basi mimi nawachukia. Chuki zangu naenda kuwachonganisha ile timu na watu wengine. Sio sawa. Mpira wetu wa Tanzania hujafika huko. Kuna watu wamepambana kufikisha hii ligi ilipofika. Hakuna ligi duniani iliyowahi kupanda nafasi kama ligi na migogoro. Ndoto za mheshimiwa Rais wa TFF Wallace Karia ni kuifikisha hii ligi nafasi ya kwanza Afrika. Kwa nini tunataka tukwamishe jitihada za rais wa TFF, jitihada za rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan kwa matakwa yako binafsi, mchambuzi, kwa chuki zako binafsi, kwa kuwa wewe ni meneja wa kipindi, kwa kuwa wewe ni mchambuzi mwenye followers wengi wa Instagram, unatumia platform ya redio kuutukana mpira wa Tanzania. Sijapenda hichi kitendo. Naomba mamlaka ya TFF na bodi ya ligi iliangalia hili swala kwa jicho la pili, linakwamisha mpira wetu wa Tanzania. Yaani tunavyozungumza na nyie ndugu waandishi wa habari, kuna wachambuzi wapo kwa niaba ya kugadi kwamba timu hii tutaisemea hivi vizuri, timu hii tutaisemea vibaya, hata kama wakifanya jambo zuri. Natoa mfano mdogo nautoa. ALLY Kamwe kila anachofanya kwenye ligi ya Tanzania ni kosa. Kila anachofanya ALLY Kamwe kwenye ligi ya Tanzania ni kosa, hata kama ni jambo jema. Anaambiwa ametoa kauli sio ya kimichezo, anaambiwa anatengeneza migogoro. Kwani hakuna kanuni ya kuwafungia vipindi vya redio ambavyo vinaanzisha migogoro?
Kwa mashabiki na wanachama wa timu? Nadhani jana mlikuwa waandishi ni miongoni mwa watu mlioshare story ya Ahmed Ally. Anaifananisha Azam FC kama nzi wa chooni. Nadhani nzi wa chooni kila mmoja anamjua. Ni dharau kiasi gani aliyoionyesha kwenye mpira wa Tanzania. Ni dharau kiasi gani ameionyesha Azam Football Club. Anaifananisha na nzi wa chooni. Sikuona chapisho la mwandishi hata moja akikemea kile kitendo. Na ilionekana Ahmed Ally ameongea kauli ya kishujaa. Ni kwa sababu gani? Wanafaidika na kinachoendelea. Mimi nachokiomba kupitia press hii ni waombe wenye mamlaka wamwangalie Ahmed Ally kwa jicho la pili. Na kama wachambuzi mmeshindwa kumchambua msemaji wangu, mimi nipo tazungumza. Nashukuru Mungu kanipa kipawa cha kuongea na weredi mkubwa wa kufafanua mambo. Nitalifafanua. Kuwaita wenzako sawa na nzi wa chooni sio mfano mzuri na wala sio kauli ya kimichezo. Naomba mamlaka kupitia bodi ya ligi na TFF waifanyie kazi kauli ya Ahmed Ally. Haina afya kwenye mpira wa Tanzania. Nikuombe msemaji wangu Ahmed Ally, umekuwa unatoa maneno mengi ya hovyo, kwa kuwa hakuna anaye kushurutisha, hakuna ambaye anafuatilia mambo yako. Umekuwa huru kuongea chochote unachojisikia kwenye ligi yetu. Kuwafananisha wenzako sawa na nzi ya chooni kwangu sio kauli ya kimichezo. Utoke Ahmed Ally kwa njia uliotumia kuwatukana Azam na kuwadhalilisha. Mimi kama mdau wa soka, utumie njia hiyo hiyo kuwaomba samahani, otherwise tutadili na wewe. Mimi ni shabiki kiukweli, nina uwezo wa kumfungulia kesi TFF, nina uwezo wa kumfungulia bodi ya ligi kwa sababu sijafurahishwa na kauli zake, sio za kimichezo. Pili, kupitia kauli zake anatudhalilisha, kwa sababu unapokuwa msemaji wa timu unachokifanya inaonekana ni timu ndio imekutuma, kwa sababu wewe ni mwakilishi. Unataka kuniambia zile kauli za kipuuzi alizotoa Ahmed Ally za kuwafananisha wenzake sawa na nzi wa chooni, ametumwa na watu, timu ndio imemtuma afanye vile? Kwa hiyo mimi kama mdau wa mpira nimeona kitendo alichokifanya Ahmed Ally sio cha kiungwana na sio cha kistaarabu. Nitumie platformu hii kumwamuru aombe samahani. Ndugu waandishi, nitumie fursa hii pia kushukuru TFF na bodi ya ligi kwa baadhi ya busara wanazotumia kwenye kuongoza mpira wa Tanzania. Niwapongeze, wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri ambayo kila mmoja anaiona. Na pia nitumie fursa hii kuwasihi watu wa siasa, msije mkawa kama Elibariki Kingu. Kama wewe ni mshabiki wa Simba, kama mwanasiasa ni mshabiki wa Yanga, kama mwanasiasa ni mshabiki wa Azam, ushabiki wako ubaki moyoni mwako, kwa sababu wewe uko pale kwa niaba ya kuhudumia kila mtu. Unapoweka ushabiki wako hadharani, unaweka watu matatani. Rejea swali lako la msingi kwamba Kingu alilalamika kwa nini Singida kabadili kikosi, si ndio? Kwangu mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu waliofuatilia ule mchezo baina ya Singida na Yanga. Mimi nadhani hata ni kosa kisheria kumuingilia kocha kwenye maamuzi. Watu, nimesikiliza maoni ya wengi, Walitaka aanze Soa, aanze Kennedy Juma, aanze Marouf Tchakei, aanze sijui nani ule Bada. Yaani kwa kifupi, mashabiki wa Simba wakiwemo na wachambuzi wao, maana kuna wachambuzi ni mashabiki, walikuwa wameshapanga kikosi. Na kitu ambacho nijazie nyama hapo, wachambuzi wa Tanzania wanabeti, si unanielewa? Unaweza ukamwona mchambuzi anaongea kwa hasira timu kupoteza, ukahisi anaumizwa, kumbe anaumia kwa mkeka wake tu. Mkeka wake umeharibika, ndio maana anaumia. Ameanza kwenye kikosi cha Singida Black Star, ameanza top scorer wao Elvis Rupia. Mimi nadhani kwa wanaofuatilia mpira wanamuelewa Elvis Rupia ni forward wa aina gani. Ana goli 8 sawa na Ateba. Sawa. Ina maana siku kocha Fadlu Davids akiamua kuanza na Ateba asianze na Mukwala, kutakuwa kuna shida. Akiamua kuanza na Mukwala asianze na Ateba, kutakuwa kuna shida. Kuna mechi Ateba amekaa benchi, ameanza Mukwala, tumezishuhudia. Ndugu zangu waandishi, hizi ni kauli za upotoshaji. Singida kasajili wachezaji 24 na kuendelea, maana kanuni inamruhusu kufanya hivyo, si ndio? Kwenye wale wachezaji waliosajiliwa kuna mchezaji aliyepangwa kwamba wewe mchezaji utacheza mechi ya Yanga, wewe utacheza mechi ya JKT, wewe utacheza mechi ya Simba. Mimi nadhani kwenye usajili hicho kitu hakipo. Ni kocha anawaangalia wachezaji wake kwenye uwanja wa mazoezi kwamba je, hawa wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi wamenionyesha nini? Hawa wachezaji mlotaka waanze, unajua walimuonesha nini kocha kwenye uwanja wa mazoezi? Unajua Morris Chuku ana ubora kiasi gani kwenye ligi ya NBC? Morris Chuku amecheza kwenye ubora wake, amekuwa ni mfano mkubwa. Kazima vizuri namba 4, sio namba 5 ile kacheza. Kazima vizuri. Aina ya magoli waliofungwa Singida ni ubora wa washambuliaji wa Yanga. Singida alifungwa na Simba goli la kichwa. Ina maana kipindi Fabrice Luamba Ngoma anapiga ile free header alikuwa peke yake, hakuwa hata na beki mmoja anayembuguzi. Ina maana Singida kwenye marking ya kona hawako vizuri. Mimi nilidhani wachambuzi watatumia platform yao kumuelewesha kocha wa Singida kwamba kwenye uwanja wa mazoezi wachezaji wako kwenye upande wa marking kwenye swala la kona ni wabovu. Kipindi Fabrice Luamba Ngoma anapiga free header, Singida ilikuwa imetimia, si ndio? Wote ambao wachambuzi walitaka wacheze walicheza. Fabrice Luamba Ngoma amepiga kichwa, yuko peke yake. Nendeni kaangalieni marejeo. Kuna mchambuzi aliyetoka akasema zone marking ya Singida ni mbovu. Kila mmoja alifurahia matokeo. Alafu ukiangalia goli alilofungwa na Yanga ni kosa lile lile kama alilofanya kwenye mechi ya Simba. Kafungwa goli la kichwa, tena Prince Dube yuko peke yake bila bugudha. Ina maana tayari Singida kwenye short pieces ni wabovu. Goli la kwanza kwenye mechi ya Yanga amefunga Clement Mzize. Inabidi tumsifu Imara, ndiye top scorer. Clement Warred Mzize ndiye top scorer wa ligi ya NBC. Waandishi tuwe na heshima kwa kuwa ni Mtanzania, ndio maana tumheshimu. Amezifunga timu ngapi Warred Mzize? Tangu kwenye mashindano ya Kafu hadi kwenye ligi amezifunga timu ngapi? Ni mchezaji mwenye kiwango bora kuliko wachezaji wengine kwenye namba yake, lakini wachambuzi hawalioni hilo. Wanaona Clement Mzize kufunga Singida basi ni mipango ya kocha, Singida wameacha. Mimi kitu nachowahusia, tarehe 8 sio mbali.
Hicho kikosi ambacho mnahisi Singida kafungwa kwa kupanga, tarehe 8 sio mbali, tutunze maneno. Nadhani ni aina ya mechi ambayo Yanga atakuja kuonesha kwamba Singida alikuwa na haki ya kufungwa. Lakini tukiangalia hata katika rekodi za miaka mitatu, minne, Yanga ni bora. Ametufunga mfululizo kama samaki, huku anakula, anatugeuza, anakula na huku. Kama kuna timu ambao imeongoza timu kubwa kugawa utamu kwa Yanga ni Simba. Imegawa utamu mara nyingi kwa Yanga. Inabidi tuwaheshimu na timu iliyocheza na Singida. Nadhani kwenye swali lako la msingi, kwa nini kikosi kimebadilishwa, nadhani nimekujibu. Na kikosi hakikubadilika 100%. Kuna wachezaji walianza pia ambao wanatumiwa na mwalimu. Kwa hiyo tuache makocha wafanye mambo yao. Tuache makocha waamue mambo yao. This time Simba kuna wachezaji wamekula mbao ambao mwanzoni walishaini. Sijawahi kuona mwandishi anahoji kwa nini Debora Fernandes Mavambo anaingia sabu na ni mchezaji mzuri, kwa nini haanzi? Sijawahi kuona. Huwezi kuingilia mamlaka ya mwalimu, yeye ndo anajua anawaonaje kwenye kiwanja cha mazoezi. Hoja zao ni dhaifu. Tuheshimu mamlaka, tuheshimu ligi ya Tanzania, tuheshimu mpira wa Tanzania kwa ujumla, tuheshimu ligi yetu. Swali la pili, ushabiki nilofika na haki ya kuzungumza ninaloliona. No matter utanichukuliaje, lakini mimi napoona mamlaka iliyonifikisha mimi hapa inadhalilishwa, siwezi kufurahi. Siwezi kufurahishwa ndugu mwandishi na kitendo hicho. Huwezi kutoka unaidhalilisha TFF, nishindwe kuitetea mamlaka yangu iliyonifikisha hapa, eti kwa sababu wewe utaniona mimi ni chawa wa TFF, eti kwa kuniona mimi ni nani? TFF wanitumie kufikisha hoja zao. Mimi nazungumza nilichokiona. Mimi ni kama mdau wa soka tu, tena mdogo sana kwenye nchi hii. Ndugu waandishi, nazungumza kama mdau wa soka. Kunielewa inategemea na elimu ulionayo. Inategemea siku hiyo umekula nini. Inawezekana umekula ugali dagaa. Uelewa wako wa ugali dagaa huwezi kuwa sawa na mtu aliyekula ugali na makange ya kuku au ya samaki. Uelewa wako utadipendi na elimu ulionayo. Kama umeishia darasa la pili A, huwezi kulinganisha na mtu aliyegraduate ana degree holders 2 3. Kunichambua na kunielewa, whatever the case, sitojali umenielewaje, sitojali umechukuliaje. Kikubwa ujumbe wangu umefika kwa wahusika. Nashukuru, nadhani swali lako nimelijibu.
Sawa. Anahusishwa Soa kwenda Yanga na.
Simba tushapata wachezaji wa Singida. Kijiri katoka wapi? Kagoma katoka wapi? This time tunatamba namba 6 bora mkata umeme katoka wapi? Sikatoka Singida. Kuna kosa gani Yanga wakichukua mchezaji Singida? Kuna kanuni TFF inazuia timu kuuza wachezaji? Kuna kanuni TFF inazuia? Kama hakuna kanuni inawazuia, why not? Yanga kwanza wana mshambuliaji bora. Hizo ni tetesi kwenye ligi hii ya NBC mpaka sasa. Mshambuliaji aliyehusika kwenye magoli mengi ni mshambuliaji wa Young Africans, Prince Mpumelelo Dube, goli 9 assist 7. Kuna mwingine anamkamata. Kwa hiyo inapokuja swala la tetesi tulijadili kama tetesi. Lakini pia Soa akitoka Singida kama kocha wa Yanga na management ya Yanga itaridhishwa na kiwango chake, sio dhambi kumsajili. Yanga haijasajili wachezaji pekee Singida. Yanga imesajili na wachezaji kutoka Simba. Imemchukua Clatous Chota Chama, imemsajili Jonas Mkude, na pia Simba ishawahi kusajili wachezaji kutoka Yanga. Kwa hivi vilabu vya Tanzania kupeana wachezaji ni sehemu ya mpira, ndio inaleta ladha na chachu ya mpira wetu. Sidhani kama kuna kosa lolote Soa akitoka Singida kwenda Yanga. Na injinia kuongea na Soa sio dhambi. Sidhani kama kuna kanuni inamkataza. Soa ashakiri kwamba injinia ni baba yangu, Baba kuongea na mtoto jamani ni kosa? Baba kuongea na mwanae ni kosa? Ndugu mwandishi ulioniuliza swali, ni kosa? Wewe kuongea na baba yako ni kosa? Yaani una miaka hujaonana na mzazi wako, umeonana naye usimsalimie eti kisa watu watasema.
Iwe siku ya mechi.
Ongeeni mnavyoweza. Lakini Singida hata wangeshusha malaika kutoka mbinguni, Yanga akitaka alama tatu hakuna kumzuia. I believe it. Aliyefanikiwa ni SM Alger. SM Alger ndio alifanikiwa kumnyima Yanga alama tatu. Kwenye ligi hakuna Yanga akitaka jambo lake likashindikana. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru waandishi wa habari kwa muda wenu. Naomba napowahitaji siku nyingine mfike, tuendelee kusapoti mpira wetu. Asanteni sana.